Namshukuru Mungu, uhai ndo kila kitu, mengine yote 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 ni matokeo tu. Yeah.
Naona kila tukikukuta Baby Nai unazidi kushine tu, sijui siri ya mafanikio yako ni nini sasa?
Kujituma, kujituma, kuondoa stress za binadamu, kuondoa stress za mapenzi, basi unaishi maisha yako.
So sasa hivi una stress za mapenzi, una stress za binadamu, yani uko free kabisa.
Yeah, niko free. Nashukuru.
Watu ambao wanakuwa na ma stress kibao vipi? Hao wafanyaje ili kuweza kuondokana nazo hizo?
Nimeshakuwa gubegube. Nikisema gubegube ambapo ni tayari nimeshapitia matukio kama yote. Ukijiita gubegube mtu ambaye wala hajali, umeelewa?
Yes.
Maisha yake ni I don't care. Mimi ndo sasa hivi sijali. Maisha yangu ni I don't care. Kiukweli ndio maana najiita mimi gubegube.
Wewe ni don't care tunasema hivyo.
Yeah, mimi don't care. Sijui mwanaume sio kaniumiza, yani utajua mwenyewe. Sijui mtu kanisema utajua mwenyewe. Utajua mwenyewe. Yeah.
Oh, that's why mwaka jana tulikuona uko na bango, yani wewe hujali kabisa. Watasema sijui waongee nini, wewe acha waseme.
Yeah, utasema na mwaka huu nataka na mwezi huu huu unakuja na bango kubwa zaidi.
Hata bango la nini tena na tayari ushaolewa.
Na ukiwa ndoa ishakufa ndugu yangu. Hamna ndoa wala harusi.
Hizi ndoa za buza hizi mimi na mashaka nazo hizi.
Hakuna ndoa ndugu yangu, ndoa ni ngumu.
Sasa hizi ndoa za buza inakuwaje? Ya kwako sio muda ishakufa. Alafu ya hizi sio muda naye na ili trend kweli alafu ishakufa. Hebu tuanzie hapo kwanza.
Kwanza ilikuwa sija kufunga ndoa. Ila tulikuwa tunategemea kufunga ndoa. Ila katika kutegemea kufunga ndoa ikatokea sintofahamu na kampuni ambayo ilitaka kudhamini ile ndoa Mlimani City, ndoa yangu Mlimani City ulisikia?
Nisikia.
Ehe, umeona? Sasa ile kampuni sio ikaonaje, sijui wataka kututumia, mwisho wa siku wakaacha kila kitu. Mwisho wa siku tuje kuambiwa oh, tutafungisha ndoa milioni 5, lakini sio ndoa, ni sherehe. Sasa tukaona sisi tunataka tufunge ndoa. Wao wanatuambia sherehe. Kwa hiyo ili tu disappoint tukaachana nayo. Yeah.
Kwa hiyo kukosa mtonyo ukaamua kuvunja kabisa mahusiano.
Sio kama kuvunja mahusiano, sisi bado ni vijana tunahangaika. Unapoambia kuna opportunity hii, tunataka tuifanyie kazi kwa sababu sisi bado vijana tunatafuta.
Yes.
Mimi natafuta na Bravo naye alikuwa anatafuta. Sasa mwisho wa siku kampuni inakwambia achana nayo, sio nini nini. Kwa hiyo ili disappoint. So nikalivumilia lile penzi. Mwisho wa siku sasa na tunateseka. Yeah, nateseka. Nikajipima nikaona nikajiteseka, afu mshikaji kijana sana hivyo. Kwa hiyo nikaamua kuachana nayo.
So Bravo design kama alikuwa anazingua hivi.
So kama kuzingua, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunapishana.
Yes.
Sasa mimi nasema kila siku kuishi na watu wanawake kama sisi magubegube ni kazi.
Kazi kweli.
Magubegube ni kazi kwa sababu sisi migubegube kwa ile ukienda too long tunakuacha.
What?
Sioni hasara kuachwa, sioni hasara kumwacha mtu, yani mimi I don't care kwa sababu mwanaume kwangu aishi na mimi kiakili sana. Na hasa kama nikisha kuzidi kipato, sawa na mihangaiko yako.
Yes.
Kama uko unaisha kuzidi kipato na kila kitu, naishi nyumba nzuri, nalala vizuri, sina stress za kula. Umenielewa?
Yes.
Mheshimu sana, yani ishi naye.
Kwa akili.
Licha ya hivyo tayari nishakuwa gubegube, nishapigana, nimeshakumbana na milima, shuka, mabonde, nishakumbana na kila kitu. Wewe unajua kunibabisha nini? Kwa sababu vitu unavyonipa nishapewaga zamani na saa nyingine ni zaidi. Umenielewa? So ukitaka kuishi na mwanamke kama mimi unatakiwa uwe na akili sana nyingi.
Vitu anavyokupa pengine ulishapewaga zamani na pengine ni zaidi. So Bravo alikuwa anakupa vitu bra bra sana tofauti na vile ulivyokuwa ukipewa zamani.
Asimaanishi hivyo, natoa ujumbe kwa hadhira. Mtu yoyote ambaye anaweza kuishi na mwanamke ambaye tayari ana kijipato chake, hata kama umemzidi kipato, ila yeye ana uwezo kujitegemea.
Kwa dhira.
Umeelewa? Aombi au ampigi simu kodi imeisha au sio la kula, no. Unatakiwa uishi naye kwa akili. Yeah.
So kusema kwamba silaha ya mtu wa namna hiyo bwana ni upendo tu, azidishe upendo, azidishe mapenzi, akishindwa mapenzi basi kaachwa.
Mahaba, mahaba jamani, zidisha mahaba, nijihisi nipo peponi. Sasa ukishindwa hayo inakuwa ni ngumu.
Yes. Ni kweli, maana kama pesa tayari ipo, kila kitu kipo, mtu analelewa, kwa hiyo afanye tu kuweka mahaba tu yakae mbele. Ukishindwa mahaba basi watu wanachapa raba.
Yaani licha ya kulelewa, mimi simlei mtu, siwezi kumlea mtu jitu zima. Fanya shughuli zako, lakini kumbuka tu mimi nina shughuli zangu, sikuombi chochote.
Yes.
Ukitaka kunipa unajisikia. Mimi kwangu nataka kitu kimoja tu, mahaba.
Yes.
Mapenzi matamu matamu, nijifeel nipo peponi peponi hivi.
Peponi.
Umri wangu huu kweli mimi kwanza tena uko wapi? Hapana, hapana.
Okay, sawa sawa Baby Nai. So ni kusema kwamba mara baada ya kuweza kuvunjika ile ya mara ya kwanza, so kuna kitu kingine ambacho unaweza kukiandaa sasa hivi au kuna mshikaji mwingine ambaye anaweza kaja akaziba gap la Bravo?
Kwa sababu nia yangu ni kuolewa na bado sijampata mwanamume wa dhati wa kunioa. Bango linahusika. So mtaona tu, lakini nitakuja bango, lakini nitakuja kivingine. Yeah.
Kwa hiyo wana na masela kibao kibao, mashoga, marafiki, mashosi na watu mbalimbali waanze kuandaa michango tu sasa hivi.
Michango harusi? Walishaandaa michango harusi na ikashindikana. Watu washachanga. Na ikashindikana.
Kwa hiyo uliwarudishia au?
Narudishaje kati nishanunua vifaa? Labda niwape vifaa watumie magaoni manini hivyo. Yeah.
Katika hivyo vifaa ni moja kati ya lile sherehe ambalo ulilifanyia kipindi kile.
Hapana, nimenunua shela lingine jipya, magaoni, viatu, sosoli za kuvaa, ninunua kila kitu kwa ajili ya maandalizi yangu ya ndoa.
Okay, sawa sawa. Ngoja tu Skype kidogo mission hii, tuende katika mission nyingine tuangalie kuhusiana na issue ya Iz Kitenge. Ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa na ndoa ilitrend sana 2021, lakini this time kama ndoa imeweza kuachana hivi. So hatuelewi shida ilikuwa ni nini, na wewe ni jirani na ni moja kati ya marafiki ambao mlikuwa nao, na tunaambiwa kwamba Iz Kitenge ni moja kati ya mtu ambaye alishawahi kufanya kazi katika kampuni yako. So tuanzie hapo kwanza. Unadhani kuna nini ambacho kimetokea mpaka ile ndoa ikaweza kutenganishwa?
Hizi kitenge mimi, kuna hizi kitenge, kuna Bex, waga nataga mimi na watoto wangu.
Yes.
Nimewalea, umenielewa? Baada ya kumpata yule mama, mimi nilifurahia kwa sababu nilikuwa najua kama yule ni kijana ana haso zake. Umenielewa? Unajua unapoona kwenye mahusiano kama sisi watu wazima, kuna vijana wanakuja mara mbili.
Yes.
Apata anachokitaka au mapenzi ya kweli. Sasa mimi nilikuwa najua katika hivyo vitu viwili ameenda kuvifuata. Lakini mbaya zaidi yule mwanamke alikuwa sio mwaminifu kwa mdogo, kwa mwanangu.
Yes.
Yeah, na ndio maana akachana naye, lakini mimi nimefurahi.
Sasa wewe kama shemeji mtu unafurahi kuweza kuachana wakati tulitegemea kwamba utahuzunika, utakuwa katika hali fulani ya msongo msongo, au ndio hivyo tena bwana, mambo ya kuachana ni don't care kama ilivyo kwako?
Siwezi kusononeka kwa sababu jinsi matokeo, jinsi alivyokuwa anamfanyia, alikuwa anamfanya kama vile kibegi. Yaani kama kibegi, yani ambacho anaweza kukimiliki, yani akafanya vile anavyojisikia. So mtu huwezi, yule ni gubegube kama mimi. Maana sisi wote tu ambayo wanawake tulishapitia mambo mengi, tulishazaa watoto wakubwa. Mimi na mtoto mkubwa ndugu yangu. Umeelewa? Mwaka naingia form 4. So mimi nimeanza mahusiano nikiwa na miaka 16. So mpaka sasa hivi nishakuwa gubegube. Kipi ambacho sijakijua?
Hakipo kwa kweli.
Labda mambo mengine tu ya kizungu sijui hivyo kwa Mpalange, hayo mambo ndio siyajui kabisa.
Yeah.
Yeah, lakini huko mbele hakuna staili ambayo mimi sijua. Umeelewa? So yule ni gubegube mwenzangu. Ile gubegube mwenzangu lile kuachana kuacha pia ni I don't care. Ukiona tu mtu anakwenda kinyume, unaachana naye kwa haraka sana. So yule mwanamke alikuwa anataka IZ amfinye, amweke kwenye kiganja.
Yes.
Sasa IZ ni si mjanja. Alikuwa anataka kuwa kwenye kiganja. Hiyo ndio sababu.
Lakini huoni kama sababu ya kulelewa kwa IZ huenda ndio ikawa sababu ya kuachana, kwa sababu tumefanya exclusive na IZ anatuambia alikuwa akimtegemea kwa kila kitu Madam Julie. Even if alikuwa akifanya katika kampuni yake, so tunadhani pengine ile kuwa tegemezi zaidi ikawa ni chanzo cha IZ kuweza kuachwa, au unasemaje hapo?
Hiyo ni sababu pia. Mtu akikumiliki, akikulea, anataka kuwa kwenye kiganja.
Yes.
Akufanye kama udako jinsi anavyojisikia. Umeelewa? Sasa wewe ushaye kwenye kiganja alafu unataka kukusa. Yule mama, sisi magubegube tuachana wewe.
Yes.
Yeah. Unatakiwa ukae, utulie. Wewe umefika. Hivyo. Kitu kingine, sisi migubegube tunataka mapenzi. Magubegube tunataka malavu. Umeelewa? Kama nikija kwako huna hela, nikienda kwa sehemu nyingine kuna hela, mimi ndo nitajishughulisha pale. Sisi tunajua mwanamume mwenye hela, mimi nikienda sina hela, lazima mimi niwe mnyonge, nishughulike ili nipate nini?
Pate pesa.
Pesa. Na wewe nishakuwa gubegube, shughulika ili mapenzi yawepo. Sasa kama wewe mimi ni gubegube, nakuja kwako hamna mapenzi, hamna hela, nitakaa hapo?
Anatakiwa ashughulike ili aweze kupata pesa kwa mwanaume ambaye hana mapenzi, not hana pesa, hana mapenzi, hana pesa kwa mwanamke mwenye pesa. Anashughulika vipi hapo sasa?
Mahaba. Mahaba.
Mahaba ni huo.
Nikwambie kitu? Mahaba kunipa mawazo. Si una pesa? Uwe na mawazo. Embo baby, una shilingi ngapi na milioni 2 eh? Em, tufanye hiki, tufanye hiki. Sasa mahaba huna. Mapenzi huna. Yeah.
Pesa huna. Kwa hiyo kusema kwamba Azizi aliweza kuishiwa yale mahaba, sijui yanaweza kama mahaba hivyo, sijui love style, vitu kama hivyo, masaili mbalimbali ambao yanafahamika hivyo.
Yaani Aizi mjanja mjanja. Unamwonaje yule mtoto?
Yaani huku anataka awe kwa mama, huku anataka vichenchede vingine.
Poa sana.
Na ndicho kilichomuuzi yule mama.
Mm. Mm.
Wanawake wengine wengi wasichana, mwisho wa siku mama akasema mahaba huna, hela huna, bado vichenchede.
Mm. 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 Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Hata mwanamke akiwa na hela, hata kama akija na mwanamume ndani, sema wala baba, mama.
Mm. Unatulia tu. Mm.
Anakwambia oh, leo bwana wangu anaikuja. So tala sebeni, sema wala.
Mm.
Siku nyingine mnatoka, si ndio?
Mm. Mm.
Mnatoka out, unalibwana anakwambia wewe sema wewe mtoto wangu au mdogo wangu.
Mm.
Wewe sema hewa, wewe si kuna kitu yeah, kwa ishi kama mtumwa ili uwe mfalme.
Mm. Nataka hela hapo. Mm. Mm. Uje kwa mfalme baadaye.
Yeah.
Lakini kama ni issue fulani ambayo I make sense kwa kweli. Yaani ni mtu ambaye umemweka katika moyo wako. At the same time unamkuta eti yuko na mtu alafu anakwambia ujifanye kama dada vile, alafu unakubali. Inakuja kweli Baby Nai?
Si unataka kulelewa?
Mm.
Kwa nini usiende katafuta Kariakoo ukapambane Kariakoo ukabebe mizigo ukafukue vioo? Unajua sasa hivi nakwambia vijana wanapenda sana hizi. Mimi ni katika kipindi na bango langu wanaume wengi wanakuja kwa staili kulelewa.
Mm. Mm.
Sasa wewe nitakulea vipi? Mimi naweza kalea mtoto wa mwanamke mwenzangu. Kwa nini usiende Kariakoo ukapige debe? Kariakoo 200 200.
Mm.
Ukauze mitumba.
Mm.
Umeelewa?